Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe tena ewe mtazamaji wa Chomoza TV katika kipindi cha Command Your Day It Is Well. Uko na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe sana sana sana. Wewe tega tu masikio yako uone na usikilize Mungu atakavyokuvusha, maana Mungu hayuko mbali na wewe hapo ulipo. Najua atakugusa tena, atakuonyesha tena maelekezo yake na utayashika, na hakika mbegu itakuwa njema kwenye maisha yako. Leo tutajifunza kanuni za mafanikio. Ukitaka kufanikiwa unatakiwa kufanyaje? Kanuni za mafanikio. Kila kitu kina kanuni zake. Sasa leo tutaenda kwa habari ya kanuni za mafanikio. Tutasoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa ile sura yote, unaweza ukaisoma sura yote ya 28. Pale kuna maelekezo, kuna kanuni ambayo inaweza kukufikisha wewe kuwa kwenye hayo mafanikio ambayo unayahitaji. Mafanikio ni nini? Mwingine anadhani mafanikio ni kuwa tuna pesa. Hapana. Mafanikio ni kile kitu ambacho unakitamani kukipata, unatamani ufike sehemu fulani, utakapofika ndipo umefanikiwa. Ndio maana unakuta mwingine mafanikio yake ni kuwa na nyumba mbili, mwingine mafanikio yake ni kuwa bilionea, mwingine mafanikio yake ni kuweza kufanya kile kipawa alichonacho kifikie watu wengine, yeye kwake anayaita mafanikio. Mwingine mafanikio yake ni kuwa na magari mazuri, mwingine mafanikio yake ni kuwa na familia nzuri. Sasa mimi nimejumlisha hayo mafanikio yote kama mafanikio, sio tu kwenye utajiri, sio tu kwenye familia njema, bali mafanikio yote kwa ujumla ambayo wewe mwenyewe moyoni mwako ukikaa unajua kabisa nikipata kitu fulani kweli hakika hapo nitakuwa nimefanikiwa. Mwingine ni kuolewa, mwingine ni kuoa, mwingine ni kuwa na watoto wazuri, lakini kuna kanuni hapo ambazo zinaweza ukizishika hizi kanuni zitakusaidia kufika pale kwenye mafanikio ambayo unayataka, mwana wa Mungu. Wewe tega tu sikio yako na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Ili uweze kufanikiwa, cha kwanza unatakiwa uwe na bidii. Hilo la kwanza. Ni bidii ipi ambayo Mungu anaisema? Hebu tusome pale katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 24, 28. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kumbe sio tu kuisikia, bali kuisikia kwa bidii. Mtu mwenye bidii anakuwaje? Mtu mwenye bidii hawi mtu wa kawaida. Maanake yeye anafanya bidii. Kwa hiyo Mungu anataka utakapoisikiliza kwa bidii, maanake kuisikia na kuisikia na kuisikia na kuifanya. Maana mwingine anaishia tu kusikia. Ndio maana watu wengi wanaweza wakawa wanasikia neno la Mungu, lakini mwisho wa siku hawapati matunda mazuri, kwa sababu wao wanakalia kusikia, sio kusikiliza tu, sio kusikia, maanake kutenda lile jambo ambalo umeambiwa ulitende. Kwa hiyo hapa Mungu anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kumbe kuna maagizo ambayo Mungu mwenyewe anataka tuyafanye. Kuna maagizo ambayo Mungu mwenyewe ameachilia kwa watoto wake tuyafanye. Biblia inaendelea inasema kwamba ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Maagizo. Maagizo ni nini? Maana mwingine anaweza akajiuliza maagizo ni nini? Mtu akikuagiza manake anakupa kitu ufanye, anakuelekeza. Hayo ndo maagizo, kuelekezwa kufanya jambo fulani. Ndio maana hata bosi anaweza akatoa maagizo, akasema leo nataka mfanye hiki na hiki. Kwa hiyo hapo sasa utakapofanya bidii kuyasikiliza hayo maagizo, maanake kuna kitu utakipata. Mungu anasema kwamba utakapoyasikia maagizo na kuyafanya, Maana mwingine anayasikia tu maagizo kila siku, Mungu anamwambia fanya kitu fulani, anayasikia kweli, lakini hayafanyi. Hapa Mungu anataka uyafanye, hiyo ndio kanuni yake. Fanya maagizo kwa bidii, sikia sauti ya Mungu kwa bidii, ufanye maagizo anayokuambia, ndipo utakapoona utukufu wake. Biblia inaendelea inasema kwamba na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Kuna sauti ya Bwana, najua mwana wa Mungu huwa unaisikia hata unapolala, huwa unaisikia kwenye masikio yako ya rohoni. Mungu anakuambia kabisa fanya kitu fulani, lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo wako ufanye hilo jambo, mwisho wa siku unaishia yale mafanikio uliyokuwa unayataka huyaoni tena. Ni kwa sababu gani? Umekeuka kanuni za Mungu. Umekeuka kanuni za Mungu. Biblia inaendelea inasemaje? Anasema kwamba na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Lakini kuna maagizo. Sasa wengi wanaishia hapa, utabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani, lakini hajui kwamba kuna maagizo ambayo Mungu mwenyewe anayasema, Mungu mwenyewe anayataka. Maagizo hayo ni yapi? Mungu anataka ufanye mapenzi yake, uache dhambi, uache uovu. Wengi wanataka baraka, wengi wanataka kufanikiwa kwenye ndoa, wengi wanataka kufanikiwa kwenye maisha yao, lakini hawataki kuacha tabia mbaya, hawataki kuacha uovu, hawataki kuacha tabia za asili, hawataki kuacha hivyo vitu. Na bado mwisho wa siku wanakuja kumlilia Mungu, wanasema Mungu hawaoni au Mungu sijui nini, Mungu ana upendeleo. Lakini ukiangalia kabisa mwisho wa siku kwenye chumba cha sirini, huyu mtu alikuwa anafanya uovu sana. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukadhani kwamba binadamu hatujui yale unayoyafanya, lakini Mungu huwezi kumficha. Hapo binadamu ndo wanashangaa, kwa watu wanakuwa wema, nyuma ya pazia wanafanya mabaya, lakini hawajui kama Mungu huwezi kumficha. Katika akili yako weka kabisa kwamba Mungu huwezi kumficha jambo lolote. Mungu anaonekanika hata uko chumbani, anakuona. Unaiba, anakuona. Unafanya uzinzi, anakuona. Unafanya uasherati, anakuona. Mbele za watu unaweza ukajifanya mtakatifu, lakini kwa Mungu anakuona. Mungu anataka uyafuate maagizo yake, maanake ufuate mapenzi yake. Akikwambia acha kitu fulani, jitahidi kukiacha. Kama ni udhaifu huo, mpelekee Bwana, maana Biblia inasema kwamba anachukua madhaifu yetu na kutuponya magonjwa yetu. Maanake anajua una udhaifu fulani. Kama wewe una udhaifu, mwili wako unakuwa unahitaji sana kufanya uasherati, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi mwili wangu mbona uko hivi? Unakuwa unatamani tamani wanaume, unakuwa unatamani tamani wanawake, naomba Mungu unisaidie. Maanake Biblia inasema kwamba yeye atachukua udhaifu wetu. Ni udhaifu upi? Hajauorodhesha. Maanake udhaifu wowote ambao binadamu anao, Yesu mwenyewe anauchukua. Maana pale msalabani alisema imekwisha. Pale msalabani alisema mwanangu, imekwisha. Maanake atachukua udhaifu wake. Kama wewe umeusema, umekuja mbele za Mungu, umesema Mungu, naomba uniangalie, udhaifu wangu ni huu, Bwana naomba uniponye, na Bwana atakuponya. Lakini usifanye kama vile Bwana hakuoni. Mungu anasema maagizo, anatarajia kuna maagizo atakupa, lazima uyafanye ili upate kubarikiwa, mwana wa Mungu. Angalia maagizo ambayo Mungu amekupa, maana tuko tofauti, kila mtu ana maagizo yake, lakini mapenzi ya Mungu siku zote ni yote, kwamba kuacha uovu na kutenda mema, kuacha mabaya na kutenda mema. Fanya mema mbele za Mungu uone kama Mungu hatakubariki. Fanya mema mbele za Mungu uone kama Mungu mkono wake hautakuwa mbele yako. Fanya mema. Biblia inaendelea inasema kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Maanake hata watoto wako watabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, kizazi na kizazi kitabarikiwa. Biblia inaendelea inasema kwamba na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maanake biashara zako zitabarikiwa, kazi za mikono yako itabarikiwa. Biblia inaendelea, ndio maana inasema hapa katika Mithali 16 ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mungu, unapofanya biashara, Unapofanya vitu vyovyote, ukikabidhi biashara yako kwa Mungu, mawazo yako yanathibitika. Maanake maono yako Mungu atayarejesha, lakini kwa kufanya nini? Maagizo yake, kufanya mapenzi yake. Angalia leo, jikague leo, angalia kuna udhaifu gani unaofanya ambao Mungu hapendi, ambao unakufanya usifike kwenye yale mafanikio ambao wewe mwenyewe unayataka. Ni kitu gani kinakurudisha nyuma? Leo ukae kabisa uangalie, orodhesha ule udhaifu ambao unaona kabisa hili ni chukizo kwa Mungu, ndio maana sifiki pale ambapo Mungu anataka nifike, ndio maana siafiki maono yangu. Maanake kuna tatizo, kuna maagizo hapa ambayo sijayafanya, natakiwa niyafanye ili Mungu anisaidie, ili Mungu anibariki, ili Mungu anione tena kwa mara ya pili. Fata maagizo ya Mungu, fata sheria ya Mungu, fata amri za Mungu. Ingawa ni ngumu, kama binadamu tuna udhaifu, utaanguka, lakini usikae pale kwenye anguko. Kama umeanguka, omba rehema, jisafishe kwa Mungu, songa mbele, na isiwe kama tabia sugu. Ukiona unaanguka kila saa, muombe Mungu udhaifu huo, Mungu auachilie, achilie nguvu yake ili uweze kushinda huo udhaifu katika jina la Yesu. Ndipo utaona mema ya Mungu, ndipo utaona mema ya nchi, ndipo Mungu atakubariki uzao wako, ndipo Mungu atabariki ndoa yako, atabariki kicheko kwenye familia yako, atakusaidia hata kwenye ile ugonjwa lako. Mungu atakusaidia, lakini kwa kufuata maagizo yake. Kwa kufuata maagizo yake. Biblia inasema kwa habari ya bidii, ukisoma pale katika mstari 21 ule mstari wa 5, Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekeza utajiri. Mungu anatarajia kanuni hii, kanuni ya mafanikio, ubidii. Lazima uwe ni mtu wa bidii, maana Mungu anasema kwenye ubidii Mungu anakuelekezea utajiri, mawazo yako anaelekezea utajiri. Lazima uwe na bidii kwenye ndoa yako, lazima uwe na bidii katika malezi ya watoto wako, lazima uwe na bidii pale kwenye kazi yako unayoifanya, lazima uwe na bidii kwenye biashara yako, lazima uwe na bidii hata wewe unayesoma kwenye masomo yako. Soma sana, fanya bidii na Mungu ataonekanika kwenye maisha yako. Kama wewe una huduma fulani, fanya bidii. Kama wewe ni mwimbaji, imba kwa bidii, fanya mazoezi kwa bidii. Kama wewe ni mche Mungu kwa bidii, tenda matendo mema kwa bidii, uone kama Mungu hatakuona, uone kama Mungu atakuacha. Mungu anapenda watu wenye bidii. Mungu anapenda watu ambao wanaweza kufanya vitu kwa bidii. Ndio maana ukiangalia pale katika kile kitabu cha Zaburi 90 ule mstari wa 17, Biblia inasema kwamba na uzuri kwa wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyia uthabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitisha. Maanake unapofanya kazi, Mungu uthibitisha kazi yako. Maanake unapoenda kwenye biashara yako, Mungu atakuonekanika, utaona biashara yako ikikua kila siku, utaona faida kwenye kazi yako, maanake utapata promotion. Mungu atathibitisha kazi yako. Lakini kwa nini? Kwa kufuata nini? Kwa kufuata kanuni zake, kwa kufuata maagizo yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usisahau kufuata maagizo ya Mungu, kumcha yeye, kufanya mapenzi yake, kuwa na hofu ya Mungu. Uwe na hofu ya Mungu. Maana kuna mtu mwingine hana hofu ya Mungu kabisa, akiwa mwenyewe anawaza vitu vibaya, anafanya vitu vibaya kwa sababu watu hawamuoni. Ngoja nikwambie, Mungu anakuona. Hilo liweke kwenye akili yako kwamba Mungu ananiona hata nikiwa gizani, Mungu ananiona. Nikiwa pembeni ambapo mchungaji wangu anioni, ambapo wazazi wangu hawanioni, ambapo majirani zangu, lakini Mungu ananiona. Hili kweli ninalolifanya ni haki mbele za Mungu. Lazima uangalie, lazima upime. Ndio maana kabla hujatenda jambo lolote lipime hasara yake na faida yake. Ukiona lina hasara mbele za Mungu, liache kulifanya. Ukiona lina faida mbele za Mungu, lifanye. Kwa kuwa utimize yale maagizo ya Mungu, na baraka lazima zifunguke. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu katika hili, katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Unaweza ukapiga simu kama unahitaji maombi kwa kupitia namba 0714097056. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0747-737056. Vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram unaweza ukanifollow pale apostle_Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya, YouTube Apostle Fauster Kapaya. Na Mungu akubariki sana, akakusaidia kufuata maagizo yake. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.